Morogoro umeingiza nia ya kufanya uwekezaji mkubwa kwenye maeneo ambayo sio maeneo ya kawaida. Kule zamani kilimo tulikuwa tunaita traditional crops, na Mheshimiwa Rais amepokea fikra hiyo na ameiunga mkono na amekubali kwamba Morogoro itakuwa ni eneo mahususi la mapinduzi ya kilimo ambayo tunatarajia kwamba wengine wote watakuja kuiga kwetu. Kwenye mapinduzi hayo tumetumbukiza mazao na tuna mkakati wa kufanya kilimo kikubwa sana katika mazao ya karafuu, ya kakao, ya parachichi, maeneo ya huku milimani huko Gairo. Tuna kiwanda kikubwa sana alikizindua hapa cha tumbaku ambacho kitakuwa kiwanda nadhani cha pili kwa ukubwa katika bara la Afrika, hapa ndani ya Morogoro, kiwanda cha Mkwawa. Kiwanda cha Mkwawa kitachukua tumbaku kutoka dunia nzima, Tanzania nzima, watakwenda Songwe, Ruvuma, Tabora. The one place ambapo hawatopata tumbaku ni Morogoro. Kwa hiyo sisi tuna kiwanda lakini hatuna tumbaku. Kwa ushirika wa pamoja, ubia wa pamoja, tumekubaliana kwamba Gairo ni eneo yako, maeneo ya Gairo ambayo yanaweza kulima tumbaku nzuri sana, tumbaku inakaushwa na jua. Naomba niwapongeze wana Gairo kwa kusimamia mkakati huo, na niseme kwamba katika haya mazao mbalimbali ya mbadala na yale tunayoyalima pia tumekubaliana kwamba tuongeze tija ili kuufanya mkoa wa Morogoro uwe ni mkoa wa kimkakati wa mapinduzi ya kilimo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo popote utakapokuwa ukitaka kuangalia namna ya kufanya mapinduzi ya kilimo unaanzia kuja Morogoro. Na kwa maana hiyo tunakwenda pia kwenye mapinduzi ya sekta ya mifugo, pia utakuja Morogoro. Kwa hiyo naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia na kwa kutoa maelekezo kwa wahusika ndani ya serikali yake, na tumemwona Dr. Ashatu amekuja na Mheshimiwa Hussein Bashe naye ana miadi na kuja na timu yake yote ili tufanye majadiliano kuhusiana na mapinduzi hayo ya kilimo.